Wanafanya vitu vyao, wanawatambua na wao wako interested kwamba tumeshatoa fedha, full stop. Na mimi nawaelewa, lakini wale watoto walioko shuleni hivi, idara ya elimu mnajua kweli kwamba hawa watoto wako shuleni, hawa watoto ni watoto wa TASAF, hawa watoto ukikuta wanafuatiliwa, ukute huyo mwalimu yuko yani ana interest ya hao, lakini vinginevyo wale watoto ni mateso, hawana yani, ukimkuta ukasema huyu mtoto kweli anapata hizi fedha za kununuliwa uniform, unaweza ukasikitika. Halafu hamjui hata yule mtoto anakaa kweli na mama na bibi. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia kwamba watu wa elimu fuatilieni, kwa sababu wale wanataka hawa watoto wavushwe wapate elimu, ni haki yao, lakini nyinyi hamuwafuatilii, hamuwasaidii. Kwa hiyo kwa maana hiyo hamna input yoyote ya kuambia watu wa TASAF kwamba ni kitu gani kiboreshwe. Hawa warembo hawa msipowapa knowledge ya kutosha kwamba kesho na kesho kutwa huyu mjomba hata kuwepo, ina maana hiki nilicho nacho kinatakiwa kijiongeze ili nisimame, hamtakaa mtoke. Na kwa maana hiyo hawa iwe ndo mwisho, umeshamalizana nao, wanatakiwa wa graduate waondoke. Si unaona nilikuwa nawauliza haikutosha, lakini nimejiongeza. Ina maana amesha graduate, we kazi yako ni kumonitor. Ina maana awamu ijayo ongeza kundi. Lakini sisi sasa mkienda na hii masuala ya TASAF bado wanakumbatiaga watu hao hao, hamtakaa mfanikiwe.
Kwa jina naitwa Eriko Kawanga, ni mratibu wa TACAIDS mkoa wa Dodoma, Singida na Morogoro, yani kanda ya kati. Tupo kwenye kikao hiki kama moja ya mikutano yetu ya kufanya tathmini kwa yale tunayoyafanya katika kuhudumia jamii, hususan wajikinge na masuala ya maambukizi mapya, vifo vitokanavyo na ukimwi na kupunguza unyanyapaa. Kwa hiyo tuna mradi wa Timiza Malengo ambao unahusika na watoto ambao wako mashuleni na watoto ambao wako nje ya shule, ambao kuna baada ya kupata mafunzo ya ujasiriamali huwa wanaibua miradi kulingana na fursa zilizopo na wanaongezewa fedha, wanapewa fedha ili waanze mradi. Ni mategemeo kwamba baada ya kuelewa yale mafunzo, wakiibua mradi ambao ni rafiki kwa mazingira yao, wataweza kufanikiwa.
Jina naitwa Amina Ramadhani, ni mnufaika wa mradi wa Timiza Malengo, natokea wilaya ya Singida DC. Huu mradi umenitoa kwenye hali nilokuwa hali ya chini mpaka hivi sasa naweza najitambua. Pia naweza mahitaji madogo madogo ya kujikimu mimi naweza nikapata, na uhakika wa kupata. Pia huu mradi umenifanya niepukane na vishawishi, maana kuna wengine unaweza kupata vishawishi usipokuwa na kazi yako ya kufanya.
Naitwa Rosemary Alfred Shani, ni mnufaika wa mradi wa Timiza Malengo, natokea wilaya ya Iramba. Huu mradi kwanza umeweza kunisaidia kuweza kupata elimu mbalimbali za afya ya uzazi, lakini pia mradi huu wa AMREF mradi huu wa Timiza Malengo unaoratibiwa na AMREF umeweza kunisaidia kuweza kupata elimu ya ujasiriamali.
Kwa majina naitwa Mariam Omari, natoka Singida MC. Kabla sijakutana na Timiza Malengo, nilikuwa naishi tu nyumbani na pia nilikuwa ni tegemezi kwa wazazi. Naishi maisha ya kuwategemea wazazi, alafu kwetu ni kaya maskini. Pia niliweza kupata mafunzo ya ujasiriamali na baada ya kupata mafunzo ya ujasiriamali niliweza kupata ruzuku, ambayo ruzuku iliweza inanisaidia mpaka sasa mimi kufikia malengo yangu. Nikaweza kubuni biashara ambayo biashara na saluni ya kike, na biashara hiyo iliweza kunisaidia kutanua wigo wa biashara. Mpaka sasa nauza urembo na vilevile natengeneza peanut butter.